Tunachoka ila shida zetu zinatufanya tuzidi kupambana. Ikiwa leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 9 2023, karibu ndani ya Darubini ya Ulimwengu ambayo inakuangazia habari kutoka mataifa mbalimbali duniani. Lakini pia hapo baadaye tutakuwa na kipengele cha tukio la siku. Langu jina ni Catherine Ngobora. Ungana nami. Tukianzia nchini Marekani. Serikali ya Marekani yatishia kufungwa kutokana na kugawanyika kwa Republican. Tishio la kufungwa kwa serikali ya Marekani linazidi kuongezeka baada ya kundi la Republican kugomea muswada wa ufadhili wa muda, huku uwezekano wa nchi kuingia kwenye mgogoro wa kisiasa ukiwa mkubwa. Kugawanyika kwa Republican kati ya wale wenye msimamo mkali na wale wenye msimamo wa wastani sio tu kunatishia shughuli za serikali, bali pia kunatabiri fujo ndani ya chama hicho wakati uchaguzi wa urais wa 2024 unapokaribia, hali inayofanya kwa wakati muhimu wa spika wa bunge Kevin McCarthy. Na ongezeko la ukatili wa kijinsia dhidi ya wahamiaji kwenye mpaka wa Mexico na Marekani.
Not just an opportunity, they're profiting off of this.
Ripoti za kutisha zinaonyesha kuongezeka kwa unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wahamiaji wanaojaribu kufika Marekani kutoka eneo la Reynosa na Matamoros.
They're profiting because they're charging these migrants to
Uchunguzi wa jinai dhidi ya uhalifu huu wa kikatili ambao kwa kiasi kikubwa unawalenga raia wa kigeni isipokuwa wa Marekani umefikia idadi kubwa zaidi kuwahi kutokea. Zaidi ya hayo, licha ya mapendekezo ya maafisa wa utawala wa Biden kufunga au kupunguza vituo vya kuwashikilia wahamiaji 9 wa mwaka jana, vingi vingali bado vinaendelea na shughuli zake. Russia. Mkutano wa Putin na kamanda wa zamani wa Wagner. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekutana na Andrei Troshev, kamanda wa zamani wa kikundi cha Wagner anayejulikana kama Sedoi au nywele za kijivu, na kuibua maswali kuhusu udhibiti wa Kremlin juu ya kikundi cha wapiganaji wa kulipwa. Mkutano huo unafuatia jaribio lililoshindwa la uasi lililoongozwa na Yevgeny Prigozhin, kiongozi wa kikundi hicho ambaye alikufa pamoja na makamanda wengine wa ngazi ya juu katika ajali ya ndege. Mkutano huo pia ulijadili matumizi ya vikosi vya kujitolea katika mgogoro wa Ukraine na msaada kwa wanaohusika. Endelea kuwa nasi mtazamaji wa Darubini ya Ulimwengu kutoka hapa Nia TV. Kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, IG, bila kusahau kusubscribe na kucomment kupitia YouTube channel yetu ya Nia TV. Langu jina ni Catherine Ngobora.
With the Southside Compton Crips. Duane Davis was the leader and shot caller of the Southside Compton Crips.
Na mtuhumiwa awasilishwa mashtaka kwa mauaji ya Tupac Shakur mwaka 1996 huko Las Vegas. Duane Keffe D Davis, aliyekuwa kiongozi wa zamani wa kundi la genge la mitaani, amekamatwa na kushtakiwa kwa mauaji ya mwanamuziki maarufu wa hip hop Tupac Shakur katika shambulio la risasi la mwaka 1996 huko Las Vegas.
My homicide section handled this investigation from its onset and for
Uhalifu huu ambao umekuwa na muda mrefu bila ufumbuzi na ambao uligeuka kuwa kipindi muhimu katika historia ya muziki wa rap unafikiriwa kuwa ulisababishwa na kisasi dhidi ya Shakur kwa kumshambulia mbwa wa Davis, Orlando Anderson, kwenye ukumbi wa MGM Grand Garden siku ile ile ya tukio.
and that they had an ongoing feud with the Southside Compton Crips. Duane Davis was the leader and shot caller.
Burkina Faso. Captain Traore wa Burkina Faso aadhimisha mwaka mmoja madarakani. Captain Ibrahim Traore aliyechukua uongozi wa Burkina Faso kupitia mapinduzi mwaka mmoja uliopita anatekeleza mabadiliko makubwa nchini humo. Kipaumbele chake kikubwa kimekuwa kuimarisha usalama ili kukabiliana na mashambulizi ya kijihadi pamoja na marekebisho ya katiba na kuleta mabadiliko kwenye ushirikiano wa kimataifa. Kugunduliwa kwa jaribio la mapinduzi hivi karibuni kunatoa sura nyingine ya uongozi wa Traore nchini Burkina Faso. Na hatimaye katika tukio la siku, Septemba 30 mwaka 1980, vita vya Iraq na Iran. Siku hiyo Iran ililipua mitambo ya mafuta huko Baghdad ili kulipiza kisasi chake kwa ndege za Iraq kulipua vituo vyake vya kusafirisha mafuta katika Ghuba ya Uajemi. Na Septemba 30 mwaka 1980 ilikuwa ni siku ya 9 ya vita kati ya mataifa hayo makubwa yanayozalisha mafuta, huku zote zikidai ushindi wakati wa kila mvutano. Na huu ndio mwisho Darubini ya Ulimwengu, ambayo ndani yake tulikuwa na mchanganyiko wa habari za mataifa mbalimbali duniani, lakini bila kusahau tukio la siku. Hadi hapo sina la ziada. Ulikuwa nami Catherine Ngobora kwa habari mbalimbali za kimataifa. Usiache kufuatilia Darubini ya Ulimwengu kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, IG, bila kusahau kusubscribe na kucomment kupitia YouTube channel yetu ya Nia TV.